Kitu inabidi to do sahi. Kuna plaque ya Dazzle ambayo ilibidi tupeane na nasikia bado wako kwa jam sana.
Ya Dazzle ambao
So nafikiri inabidi wanajeshi wajue kwamba plaque
so jam. Tusha clear plaque iko na tusha clear the airwave.
ilitoka na tuko nayo hapa Dazzle.
Dazzle na Afrisol kwa ujumla, gari za loan. Gari za loan. Wacha ni kwenda na gari za loan. Register gari kwa jina lako, unaweza ukaendesha kwa speed na ambayo unataka.
Yeah. Akona Boss Rimo, unajua unaongea na kuna Boss Rimo kwa jam sahi. Plaque imetoka ya picha ya Dazzle, nataka nipatie Trevor hii plaque kama hivi unacheki. Najua atafika Nakuru very late, lakini wanajeshi inabidi wajue kabisa kwamba plaque ya picha imetoka sababu Afrisol wako na mashabiki wengi sana na Axe Vegas, so inabidi wajue kwamba plaque yao imetoka.
Plaque ipo.
Na tuko nayo hapa kubwa sana. Picha ile kinachoniumiza picha. Unakumbuka ile interview?
Yani ile picha naiona bro, na ikiona kila kitu.
Unacheki?
Alafu nikiangalia plaque imetokea. Imetokea vibe yetu.
True story.
Yani na kuangalia wale wasanii ambao wamepitia hapa. Kuna ile story ambayo nilikuwa na edit.
Yeah.
Wasanii ambao walianza kitu kutoka ukianza kwenye game ukiwa naka mpaka saizi, wasanii ambao wamepitia hapa na wamepitia kwa mkono zako, saizi ni wachache sana ambao wako Nakuru.
True story yani. Yeah. Bana inabidi waniekee hata kama ka statute fulani.
Ni wachache sana. Inabidi waweke dola sherehe fulani ama hata washughulike tu Nairobi billboard ikuje.
Yaani M-Pesa, PayPal, M-Pesa, kila kitu inafanya kazi. Tuanze na upatire hapa.
Upatilia anaandika check leo.
Ulisema utaweka pay bill, hujapeana pay bill.
Inabidi tuweke PayBill Trevor, si ndio?
Hatuwezi peana paybill manake hatujasota. Ila tuna till number.
Oh, pay bill ya kusota. Oh, till number.
Paybill ni ya kusota.
Oh.
Wewe tunakupatia till number.
Inabidi.
Lakini saa hizi sababu DJ 212 anasikiza rais wa mzuka, yeye anapatiwa till, yeye anapatiwa account number.
Yo guys, hongera sana kwa Dazzle toka Afrisol, hongera sana kwa Boss Rimo, hongera pia kwa Boss J, Fazi Sia na kila mtu ambaye anahusika sana na activities za muziki za Afrisol kama label. Hii ni plaque yao ya pili. Ya kwanza ilikuwa kwa sisemi ya Fazi Sia ambayo ilitoka tayari, na hii imetengenezwa na audio hii ngoma ni Alexis on the beat, kama ile picha tu, kama ile sisemi tu ya Fazi. Video bado ni nizo. Na just so you know, chini ya maji niko na ngoma mpya ya Dazzle ambayo inatoka pretty much very soon, inaitwa Nipone. Natamani mimi nipone, nipone, ngoma fulani hivi hatari sana.
Dazzle naye anaimba. Inabidi pia mimi na yeye zile ngoma zangu ambazo nimeziweka parking, inabidi mimi na yeye nitoke kabisa.
Fanya collab.
Unajua nina ngoma mingi sana ambazo nimeziweka parking.
Wewe sasa uko na mangoma.
Mimi ni msanii bro.
Wewe ni msanii wa sanaa.
Na sio sana sekta.
Trevor, hebu shika hii plaque ya Dazzle, unacheki, ukae nayo, unacheki. Nafikiri wanafika Nakuru sijui saa ngapi, so sio mbaya. Trevor akishika hiyo plaque, nafikiri iko kwa the safest hands possible.
Nadhani plaque yenu, Dazzle na J na Afrisol wote, plaque yenu ipo safe.
Yeah.
Mkifika mimi nitakuwepo pale KFC. Msiponipata KFC, sijui nitakuwepo wapi, wacha nisiseme, maadui ni wengi sana.
It's a big thing kabisa bana. Tumekuwa na Upatire. Upatire, kuna kitu ungependa kubless before tumalize kipindi, this is the time.
Ningependa kuambia kuthank wote kwa support.
Yes sir.
Waendelee kusikiza first of all the EP.
Yeah.
Animation video ya ngoma yangu na Kaleson ilitoka jana.
Na Carlson, yeah.
So waende wa stream, wa comment. Kuna content mingi sana pia pale YouTube apart from muziki peke yake.
Oh, yeah.
So wazidi kusupport, tunashukuru sana na zaidi.
Asante sana man.
Yeah.
Thank you so much for your time. Salimia mom, salimia pia dada yetu, unacheki.
Nitamsalimia nikimalizia na nikisema kuna wale wasanii ambao tunasikika huku nje, lakini kuna sekta zingine za sanaa hiyo ni.
Hiyo ni point kubwa sana hiyo Trevor. Trevor, kuna kitu ungependa kuongeza ama kupunguza from what Upatire amesema hapo?
Nilikuwa kwenye simu nikiongea na matajiri. Amesemaje? Rudia, umesemaje?
Kumaanisha nini?
Nimemaanisha kuna wasanii huku nje tunafanya kazi mzuri, lakini kuna sekta zingine za sanaa hazioni.
Hizo sekta za sanaa zioni kazi zenyu fitifiti, unacheki.
Kabisa.
Nadhani Opatire kuna kitu na ambacho unataka kusema. Kama unataka kuaddress sanaa sector, address sanaa sector directly.
Ongea. Ngori, hebu mpe mic kidogo tumalize hii story.
Unaelewa?
Watu wa yetu viwanjani tupende dakika 5.
Address sanaa sector directly.
Sanaa sekta wamekufanyia nini?
Hapana, sijaongea kuhusu sanaa sekta. Mbona Trevor anataka kuniweka kwa moto?
Unajua sisi ni watangazaji, context ya conversation hapo. Sanaa sekta ya Leopard Day na kina wamedu Lepatron.
Ai.
Ngori iko wapi yani Opatire mpaka wa leo hujai kuwa fresh na Sanaa Sector? By the way, sijaiona wakishare kazi zako.
Watashare very soon. Oh,
Na ngoja uwe
Mungu, kuna wimbo ilikuwanga inaimba kitambo, Jalali halali halali lalio oh, oh. Kwa hivyo kuna ipo siku, ipo day.
Ipo de. Hauna noma sana na Lepade, hauna noma sana na
Sina.
Ila unataka wakue visible mtaani, waonyeshe story zote, wasikuwe wanakubania, unacheki.
Ay, jamani. Jamani, nashangaa vile EP ni vile EP Hope Kid anasikiza EP, lakini hakuna mtu mwenye amesikiza kutoka
EP imetoka Sanaa Sector.
ya, lakini ni sawa, Mungu anasaidia.
Wanapostingi WCW, niliona wamekupost MCM siku moja.
Unacheki kile kitu na ambacho mimi nilikuwa nishaweka kama 3,500, nilikuwa nataka kuinunua ile Sanaa Sector.
Hii wiki Trevor amenipigia akiwa serious, anataka kununua Sanaa Sector.
Unaelewa? Mimi nilikuwa nataka kuinunua hiyo Sanaa Sector. Manake Sanaa Sector walikuwa wanafanya kazi ambayo ilikuwa poa, lakini wamefika mahali vitu na ambavyo Sanaa Sector wanafanya wamezembea sana kwenye game.
Yeah. Yeah.
Vitu na ambavyo na locations ambazo wanafaa kuwa pia hawapi kabisa.
Yeah.
Wamebaki kupost ma WCW, ma Throwback Thursday.
Na MCM tu.
Yani vitu ambavyo wanafanya vifai kabisa kufanyika kwenye media saizi.
So hiyo conversation ilikuwaje? Ulipigia Lepade kumwambia mimi?
Nilipigia Lepade nikamwambia nashi zake kama 3,500 akuja achukue, tusaini mkataba aniuzie, agreement iwe.
Akasemaje?
Aliniambia hata 3,500 ni mingi sana. Yeye tunaweza tukaenda nikamnunulia kuku akanipatia brand.
So saizi wewe unamiliki Sanaa Sector ama very soon maybe?
Hamna, sijasema hivyo, lakini ile ni sanaa ambayo naweza taka kuimiliki.
Yeah, ni platform nzuri.
Ni platform nzuri ambayo inafanya poa, lakini wao wenyewe wanaitumia vibaya. Wanaitumia kuanika zile vitu ambazo hazifai kuanikwa.
Yeah.
Vile vitu ambavyo wanafaa kuonyeshana hawaoneshani.
Oh yeah.
Unaelewa? Zile occasions ambazo nimeattend Nakuru, naona watu na kamera, naona Mispa TV, yani media mingi, media stations mingi sana zipo, lakini Sanaa Sector hawapo.
Nini?
Events zinafanyika mingi weekends, wasanii wako Nax, Sanaa Sector hawapo. Lakini Monday
Kuna hata Lina Angels, mbona una noma na Lina Angels lakini?
Linenjo sina noma na yeye, manake simjui. Simjui bro, sasa niseme namjua na simjui.
Kumaanisha nini?
Kaka una fitina.
Yeah, we gotta go, man. Watu wana party wapi this weekend before we ngori kwe noma kweli?
This weekend residential DJ wa KMTC yupo Prime 8 launch anacheza tonight. DJ Adox sijui yuko wapi, lakini pia DJ Blacksmith tokea Hunters Entertainment yupo Jacaranda Sports Bar and Grill anacheza leo pia, yupo na Mugithi pale.
Yeah. Yeah. Okay.
DJ Alante yupo pande za Barnabas anacheza pale Shemeji tonight.
Yeah. Oh, yeah.
Mimi I personally leo nalala.
Okay.
Kesho wanangu wote wa Eldoret tupatane Tamasha Sports Club.
Yeah.
Itakuwa nzito hiyo.
Itakuwa fresh, you know what I'm saying?
Itakuwa fiti.
Sio mbaya, my brother, man. Mi location zangu za weekend ni zile zile tu. I got some niko na game fulani serious this weekend, niko kwa first 11.
Eka 60. Unajua umesema mambo ya game alafu nimekumbuka hii wiki tu ndo wiki ambayo last week ulikuwa na mtu alafu hii wiki ndo wiki ambayo umeachwa. Yaani unajua ulituambia yule pisi na yeye haumwachi kabisa, uko na yeye milele.
Ni kweli bwana. Yaani
Alafu kwani siku hizi milele ni karibu aje? Milele hata
yo man, imekuwa poa sana bana kuhang out na wewe kwenye vibe yetu kwenye top 20. Of course number 20 ilikuwa ndio mwisho wa Kaleson, imetoka video, check online. Number 19 ilikuwa Mtukoma ya Duluti, 18 Maria ya Ashtive, 17 Touch ya Mu Talent, 16 Isabella ya Opatire, 15 Mawolanglang ya Goditena. Number 14 ilikuwa Mpaka Che ya Hash BK Mnyama. Number 13 ilikuwa Mtoto Remix ya Gabiro Mtu Necessary. Number 12 ulisikiliza No Bad Vibes ya Goditena. Number 11 Picha ya Dazzle ambayo tumecertify leo, plaque imetoka kabisa bana. Number 10 Winnerman ya Shaduf. Number 9 Zama ya Tefera. Number 8 ilikuwa Kolea ya Fazisia. Number 7 Kama Ikifika ya Jinice.
By the way, check video on YouTube imetoka already ya ile ngoma yake ya Kama Ikifika, Jinizi, The Vessel, The Icon. Number 6, Ushuhuda ya Floyd Believer. Number 5 kutoka kwa Lover Boy toka Ronda huko, aka Ronda Boy, Nitazoea. Number 4 ilikuwa Petero ya Miracle Kevin toka kwa EP yake Baba Ni Wewe. Number 3 ukasikiliza She Wants It ya Roll Dog na John B. Number 2 zilikuwa mbili, Only One ya K Fresh na Mazuu na Uswazi pamoja na Saia Maleo ya dada yetu Verel. Number 1 Wanaogopa ya Alma Size toka Naivasha. We gotta go. Ngoma yangu ya mwisho leo ni Amazing ya Skyma ambayo nitatumia kabisa bana kudedicate kwa warembo, wasupa wangu wote wa nguvu ambao wako mtaani, wajue kwamba mimi nawakubali sana. Their love is amazing na mimi pia nawatambua wasupa wangu wa nguvu.
Unajua siku ambayo utatokea unaishi wanaume hatutatokea kabisa. Manake wewe link zako tu ni wa super.
Lazima kwanza.
E bana, before tutoke hapa Anka, next week on Thursday, kila mtu ambaye anasikiza na kila mtu ambaye ananifollow unaweza ukalink up pale kwenye social zangu.
Yeah.
Nitakuwa na post, nitakuwa na update locations fulani ambazo nitakuwepo next week on Thursday.
Yeah.
So unaweza ukacheck out social media zangu zote @Trevitoz_Kenya. We wanna say mazee, we wanna go big.
True story. Let's go big, man.
We wanna go big, we wanna go out, we wanna
If you don't go big, you won't even go home.
tushafunguliwa dunia.
True story. Kwa unachotaka.
Lakini next week nitakuwepo pale PLC. Tutakuwa napiga mambo,
Itakuwa hatari. Inabidi ni kumute sasa.
itakuwa nzito.
We gotta go. Amazing ndio hapa Skyma Sports iko hapa yetu viwanjani. There's so much going on. Rafael wa Arsenal Women amesema next season atakuwa Arsenal, lakini pia bado kuna plans nyingi sana za signings ambazo zinaendelea. This weekend zinachezwa for the very last time bana games, so inabidi kabisa bana ujue chama yako inasimama namba ngapi. I'm the one amazing, all is amazing. Caleb Koyo na wewe ni mtu wangu wa nguvu sana. Amazing ya Skyma ndio hapa ya mwisho.